Ya pili, ya tatu, funga, fungua. Your Excellency.
Aya, asante sana Abshiro. Tafadhali tunaweza keti. Ndugu wananchi wa Marsabit, hamjambo? Marsabit hoye! Bultiin nagaa. Nageenyi badhaadhaa. Yooyyaa. Amale yooyyaa. Ijoolleen urguftuu. Mimi nimefurahi sana. Najua mimi nimefurahi sana. Mimi wacha nichukue nafasi hii kwa mara ya kwanza niwakaribishe watu wa kutoka kaunti ya Marsabit hapa katika State House. Karibuni sana. Nasema karibuni tena. Najua ya kwamba watu wengi wamenitembelea hapa State House kutoka counties nyingi, lakini nilisema liwe liwalo, lazima pia watu wa Marsabit wafike hapa State House. Jameni, mimi naelewa ya kwamba kutoka Moyale kufika hapa ni mbali sana, naelewa, lakini na najua pengine kulikuwa na matatizo, sijui tutafika namna gani, sijui itakuwa namna gani, lakini nimefurahi sana kuwaona. Karibuni. Hii State House ni yenu kama vile ni ya Wakenya wale wengine wote. Na furaha yangu ni kwamba leo watu wa kutoka kaunti ya Marsabit, watu wa kutoka mbali kule Sololo, watu wa kutoka kule Maikona, sijui Dukana, Loyangalani, sijui watu wa Ileret wako hapa kweli? Mi naona watu wa Ileret wako area. Karibuni sana. Mimi nilikuwa Ileret, ni mwisho ya dunia huko mahali ingine. So mimi nimefurahi sana mumefika na karibuni. Najua wengi wangependa kukuja, lakini of course usafiri, masaa, magari imewazuia wale wengi, lakini wale waliofika hapa mumefika kwa niaba ya wale wengi ambao wako nyumbani, na mimi nitachukua nafasi yangu nikuje niishi huko Marsabit. Najua Marsabit sio mahali ya kuja siku moja na kurudi, unakuja unakaa huko, na niko na hiyo mpango. Kwanza mimi mbali na kusema karibuni hapa, nataka niwashukuru sana kwa urafiki wenu, ushirika wenu na kwa kura mlionipatia nikawa rais wa Kenya. Mimi narudia tena na tena nikisema asanteni sana kwa kura zenu, na niwahakikishie ya kwamba mimi nitafanya bidii ili kura mlionipatia iweze kuwa faida kwenu na faida kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo ndio nimebadilisha mambo mengi. Nataka tu niwaambie mambo matatu ama manne, alafu niseme mambo ya Marsabit, alafu niwaeleze vile tutasonga mbele pamoja. Ya kwanza, mlinipatia nafasi wakati tulikuwa na matatizo makubwa sana ya uchumi. Tulikuwa na madeni kibao, tukawa na matatizo ya inflation, tukawa na matatizo mengine mengi. Lakini mimi nilikuja hapa nikaketi chini na wale ambao niliwapatia nafasi ya kushirikiana na mimi katika uongozi wa Kenya, tukarekebisha mahali kulikuwa na matatizo, Tukapunguza madeni ambayo yalikuwa yanakopwa kila wakati, tukashukisha maneno ya inflation chini. Leo nikisimama mbele yenu hapa, uchumi ya Kenya iko mahali pazuri kuliko vile ilivyokuwa 2022. Kwa wale ambao nyinyi ni wasomi, and I say this without fear of any contradiction, kwa wale ambao nyinyi ni wasomi, 2022 Kenya ilikuwa imeorodheshwa kati ya nchi ambayo itashindwa kulipa madeni yake. Na it was among the six countries that were expected to default on their foreign financial obligation. Lakini mimi nilisema nikiwa rais wa Kenya, it will not happen. Na Mungu ametujalia kwa nchi sita ambazo zilikuwa zimeorodheshwa kwamba itashindwa kulipa madeni, ni Kenya peke yake. Out of the six, five countries defaulted, it's only Kenya that did not default. And today, uchumi yetu leo tumefanya bidii, it is the sixth largest economy in Africa. We have reduced inflation, we have reduced exchange rates. Dola ilikuwa 160 something, sasa dola ni 129. We have made sure our economy is stable. Pesa ambayo tuko nazo za kigeni, ile inaitwa foreign exchange reserves, ilikuwa bilioni 5.7, leo ni bilioni 13 ambayo tuko nayo. So uchumi ya Kenya is much more stable than we were in 2022, and that is the correct position. Na ni kwa sababu niliwaeleza tutapanga mambo ya uchumi, kwa sababu tusipopanga mambo ya uchumi, Kenya itaenda mahali ambapo si pazuri. Jambo la pili, niliwaeleza vile vile ya kwamba nitapangana na mambo ya kilimo. Nyinyi mnajua wakati nimechaguliwa watu walikuwa hapa kwa street wanatembea na sufuria kwa kichwa wakisema bei ya unga. Nyinyi pengine hamkusikia kwa sababu mko mbali. Hapa street kulikuwa na balaa kubwa hapa. Unga ilikuwa 250 per 2 kilogram bag, nini matatizo. Na mimi nikawaeleza ya kwamba njia ya kuhakikisha kwamba kuna chakula katika taifa letu la Kenya ni kubadilisha ama kutransform mambo ya kilimo. Sio kusubsidize ile inaitwa consumption, lakini ni kusubsidize production. Bei ya mbolea tukapunguza. Wakora wale walikuwa wanatusumbua na mambo ya utapeli, brokers ambao walikuwa wamekuwa ndio wenyewe kule kwa makampuni ya sukari, kule kwa kahawa, kule kwa chai, tukawaondoa. Tukahakikisha kwamba kila mkulima tumemsajili. Leo katika taifa letu la Kenya tumeongeza mapato yetu ya chakula. Mahindi tumeongeza kutoka magunia milioni 40, sasa tumefikisha milioni 70. Kahawa iliyokuwa inauzwa shilingi 50 kwa kilo, leo inauzwa 120. Ile makampuni ya chai ambayo ilikuwa ya makampuni ya sukari ambayo ilikuwa imekwama, tumezikwamua. Kampuni hizo sasa zinaendelea na kufikia miaka miwili mitatu, badala ya Kenya kuagiza sukari kutoka nje, tutakuwa tunauza sukari kutoka Kenya. So we have transformed our agricultural sector. Today, we can confidently say as a nation, we are well on course towards being a food secure nation. We are increasing our exports of tea, we are increasing our exports of coffee. Mimi nimetoka leo asubuhi Europe kupanga na wale ambao wananunua chakula yetu ama vifaa yetu, wale wananunua kahawa, wale wananunua chai, Wale wananunuliwa maua na horticulture, na tumekubaliana na wao vile tunasonga mbele. Mnajua watu wa Finland, mahali nimetoka leo asubuhi, ndio wananunua ama ndio wanakunywa kahawa number one in the whole world. Belgium, mahali nilikuwa juzi, ndio nchi ambayo inanunua kahawa ya Kenya the highest today is Belgium. And it is good for us to engage with them so that we can secure our markets. So tunaendelea namna hiyo, na hiyo ndio kazi yangu, kuhakikisha ya kwamba Kenya inaheshimika na Kenya inafanya biashara kila sehemu ya dunia hii yetu. Ya tatu, tulikubaliana mambo ya elimu. Nyinyi mnajua ya kwamba elimu ndio jambo la muhimu kuliko mambo yote, ndio inatuletea usawa. Watoto wa maskini na watoto wa tajiri wanakuwa sawa wakipata elimu. Tulikuwa na matatizo matatu 2022 kwa mambo ya elimu. Tulikuwa na upungufu ya walimu zaidi ya 116,000. Tulikuwa na madarasa chache. Funding model ya watoto wetu ilikuwa chini, na tulikuwa na shida ya CBC. Mimi nimefika hapa ofisini kwa kura zenu na kwa maombi yenu, na haya mambo manne ambayo yalikuwa yanatusumbua tumeyatatua. Number one, tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years. Sikizeni watu wa Marsabit, hakuna serikali imeajiri walimu 100,000 in 3 years tangu independence. In other words, kwa wale walimu tuko nao 400,000 Kenya, a quarter, 100,000 tumewaajiri in the last 3 years. Why? Sababu gani tumefanya hivyo? Kwa sababu elimu ni ya muhimu, ndio inatuletea usawa. Kila mtoto wa Kenya aende shuleni, lazima apatane na mwalimu. Tumejenga madarasa 23,000 kuhakikisha kwamba there are enough learning spaces. Tumehakikisha ya kwamba ile funding model ya watoto wetu inajali kila mtoto wa Kenya. Hata wale watoto kutoka jamii maskini wanapata nafasi sawa wakienda university, wakienda TVET, kwa sababu tumeongeza pesa ya kusomesha watoto wetu. Budget jana ilisomwa. Jana budget ilisomwa. Pesa ambayo tumeongeza ya watoto wetu kusoma in 2022 ilikuwa bilioni 500. Budget iliyosomwa jana ni bilioni 767 ambayo tumeongeza kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Saa zingine unasikia watu wengine wanasema, "Oh, there is a crisis in education." You wonder, how is there a crisis in education today when we have hired 100,000 teachers, when we have increased the budget of education from 500 million to 767 million, when we have built an additional 23,000 classrooms, when we have straightened the CBC into now a competence-based education and training, and when we have enhanced our budget for our university education, especially HELB, from 18 billion shillings to 56 billion shillings. People must be honest and must be truthful. Hiyo kiwanja ya elimu tumeinyorosha vizuri kwa sababu mimi naamini ya kwamba hatutaki hata mtoto mmoja Kenya akose nafasi ya kusoma. Na mimi nawauliza nyinyi watu wa Marsabit kwa heshima kubwa, Nyinyi kama wafugaji, tafadhali, tunaweka pesa nyingi sana kusomesha watoto wetu. Usikubali wewe kama mzazi, watoto wengine wanaenda shuleni, mtoto wako umeenda umemwambia aenda achunge mbuzi, aenda achunge ng'ombe, aenda achunge ngamia. Hiyo unajirudisha nyuma na unarudisha nyuma taifa letu la Kenya. Kila mtoto awe shuleni, na tumeamurisha chiefs, assistant chiefs, wazee wa mitaa, na kuanzia mwezi huu wa 7 hata wale wazee wa nyumba kumi sasa tutakuwa tunawapatia marupurupu kidogo, ndio waweze kusukuma maneno ya serikali na kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wako shuleni. Mimi vile vile niliwaahidi ya kwamba tutabadilisha mfumo wetu wa matibabu. Pale nyuma matibabu ilikuwa imeanza kuwa starehe ya watu wenye wako na kazi, wale wako na ajira, wale wako na uwezo, ili hali kila mtu anakuwa mgonjwa. Ndio nikasema tunabadilisha mfumo wa mambo ya matibabu. Tunataka kila Mkenya apate nafasi ya kutibiwa. Pale nyuma kulikuwa na mpango ya NHIF. NHIF ilikuwa ni lazima uwe la mwananchi wa taifa letu la Kenya. Katiba ya Kenya inalazimisha serikali kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya kutibiwa. Sio lazima uwe na kazi, sio lazima uwe na uwezo, sio lazima uwe na pesa. Ni haki yako kama Mkenya kupata matibabu. Na mimi nimefurahi tumeungana na counties, tumeungana na wale wengine wote, other stakeholders. Leo wale watu waliokuwa wamesajiliwa ndani ya NHIF watu milioni 8, leo tumefikisha watu milioni 31 waliosajiliwa katika bima ya afya. Na nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya tena atauza shamba yake, ng'ombe yake, ngamia yake, mbuzi yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali. Nyie mnanielewa jameni? Na ndio mimi nataka niwaulize kila mmoja wetu, najua bado kuna mahospitali zingine huko kando kando bado wanauliza pesa wananchi, na ndio tumesema wewe kama mwananchi ujue, na nimesema hapa sio leo, sio mara moja, ya kwamba afya ni haki ya kila Mkenya na hakuna Mkenya atanyimwa nafasi ya kutibiwa ama dawa kwa sababu hana pesa, kwa sababu hiyo gharama inalipwa na serikali ya Kenya. So mimi nataka nimuulize gavana wetu na viongozi wengine wote, bado watu wengi wa Marsabit hawajajiandikisha kwa SHA. Sikizeni bana, ukienda kaunti kama ya Mombasa, 85% ya watu wa Mombasa wamejiandikisha kwa SHA. 85%. Watu wa Marsabit bado mko karibu 30%. Kwanza nyinyi ambao mnanisikiza hapa, mmejiandikisha kwa SHA kweli? Eh? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA kwa mkono. Unaona bado iko maneno hapa kidogo. Eh? Nyinyi tafadhali, kila mmoja wenu mjiandikishe kwa SHA. Sikia, ukijiandikisha kwa SHA tutapata nafasi ya kufanya mambo matatu. Ya kwanza, tutapanga madawa ya kutosha. Ya pili, tutapanga madaktari wa kutosha. Na ya tatu, tutapanga vifaa ambayo itatumika hospitalini kuwatibu ya kutosha. Usipojiandikisha, Unafanya kazi yetu ya kupanga madawa, madaktari pamoja na vifaa ya kutibu wananchi kuwa ngumu. We need data. Tunahitaji data ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi, tuko na wananchi kiasi fulani hospitali fulani, tuko na wananchi kiasi fulani sehemu fulani, ndio tuweze kupanga mambo ya madawa, mambo ya matibabu. Jameni, mtanisaidia kuhamasisha wale wananchi wote wengine wajiandikishe kwa SHA? Tafadhali nawaomba, kwa sababu ni faida kwenu. Mkishajisajili ndio tuweze kutembea hiyo barabara tukiwa pamoja. Mimi vile vile ningependa kusema ya kwamba sisi tunaelewa ya kwamba tuko na nafasi chache ya ajira, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutakuwa na mpango ya vile tutapata nafasi na kupanua nafasi ya ajira kwa taifa, kwa vijana wetu wa Kenya. Zaidi ya vijana milioni 1 wanatoka shuleni kila mwaka, na hatujakuwa na mpango kamili ya vile hawa vijana wetu watapata kazi, kwa sababu kupatikana kwa kazi lazima kuwe na mpango, lazima kuwe na taratibu, lazima kuwe na sehemu hawa vijana watapata kazi. Na ndio tulikubaliana tufanye mambo manne ya muhimu ndio nafasi ya vijana wapate kazi. Number one, tuwe na program kubwa ya public infrastructure inayohusika na mambo ya housing, kujenga masoko, kujenga hostels, barabara, public infrastructure. Na hiyo kazi inaendelea, na kupitia kwa hiyo mpango ya affordable housing, mkienda wale ambao mna relatives Nairobi na counties na towns zingine zetu zote, saa hizi tunajenga manyumba 300,000 Kenya. Tumeajiri vijana zaidi ya 700,000 katika hiyo mpango. Masoko ndio hiyo tunajenga, hostels ya vijana wetu ndio hizo tunajenga, ili tuhakikisha kwamba nafasi ya ajira inapatikana. Mimi nimekuwa Belgium kuongea na watu wa EU kwa sababu tuko na nafasi kubwa ya mambo ya business process outsourcing ama kazi ambayo inapatikana katika mitandao. Tayari vijana 300,000 wanafanya kazi hiyo. Tunataka kuongeza vijana wanaofanya kazi pale wafike milioni 1. Na ndio sababu hiyo nilienda kuongea na watu wa EU kwa sababu kuna kitu inaitwa data adequacy ambayo tumekuwa tukiongea na wao, ndio tuwe na mpango ya kutosha kuunganisha Kenya na European Union. Tumekubaliana na wao kufikia mwezi wa 9 hiyo kazi itasonga mbele. Kufikia Januari next year tutakuwa tumeikamilisha, ndio tupanue nafasi ya vijana wetu ambao wanafanya kazi katika mitandao, digital jobs, digital commerce, business process outsourcing, ndio tuhakikishe kwamba teknolojia na kazi ambayo ya future. Unajua ajira za siku zijazo itakuwa inategemea teknolojia, itakuwa inategemea sehemu ya dijitali, na Kenya haiwezi kubaki nyuma. So we have now concretized agreement between Kenya and the European Union. When I was there in Brussels, we have agreed on data adequacy, that this will go to the European Parliament in the course of the next 2-3 months, and hopefully we can clear it by early next year so that we can expand the opportunities in our digital commerce, in data centers, deploying technology so that we can create more opportunities for the young people of Kenya to work, including those from Marsabit.
Nyinyi mnanielewa jameni? So hiyo kazi yote tunaendesha, na ni haki yenu kujua kama mtu ambaye mumenipatia nafasi hii ya kuwa kiongozi wa taifa letu, ni vizuri niwaeleze ni kazi gani inaendelea, si ndio? So hiyo ndio kazi ambayo tulishirikiana na nyinyi na nikawaeleza tutabadilisha taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie taifa letu la Kenya litabadilika. I am very confident. Hii Kenya itakuwa nchi ya maana sana, na mkisikia kwamba tutakuwa first world in this generation, msikuwe na wasiwasi, tutakuwa first world. Yes. Sikizeni, nilienda juzi, nilikuwa Norway na nikapata nafasi ya kuongea na Prime Minister wa Norway, nikapata nafasi ya kuongea na waziri wa fedha wa Norway. Norway ni nchi ambayo iko na sovereign wealth fund, the largest in the world, $2 trillion. You know? Na hiyo sovereign wealth yao wamejenga in the last 30 years. Saa hizi katika Kenya tunamalizia kujenga sovereign wealth fund ya Kenya. Pengine nitaweka sahihi in the next 1 month or 2 months. Ndio sasa hata na sisi tuanze kujipanga vile wengine walijipanga, kutafuta utajiri ambayo itatusaidia kuendesha miradi yetu ya maendeleo na kuondoa umaskini katika taifa letu la Kenya. Mnanielewa? Kwa sababu unajua uongozi ni kitu ya muhimu. Wale walijipanga, leo nchi ya South Korea, nchi ya Singapore, nchi hiyo ya Norway, nchi ile ingine ya Malaysia walikuwa pamoja na sisi miaka 60 iliyopita. Leo wako first world, bado sisi tunang'ang'ana huku chini. Tofauti ni uongozi. So tukijipanga vizuri na tuamue mambo vizuri, hii Kenya tutaibadilisha. Na ni nia yangu kuhakikisha kwamba tunabadilisha hii Kenya. Unajua watu wengi hawakuamini. Ndio mlikuwa mnasikia wanasema, oh, huyo William Ruto anatuambia uongo, oh, sijui anatuambia uongo. Walisema haiwezekani kuajiri walimu vile nilisema tutaajiri. Leo tumeajiri walimu 100,000. We have transformed our education the same way I had committed. Niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha kilimo, hawakuamini, wakasema eti ni uongo. Leo kilimo imebadilika. Walisema ya kwamba mambo ya SHA, mambo ya universal health coverage haiwezekani, ati ni uongo. Leo kwa macho yetu watu milioni 31 wako ndani ya SHA na mambo ya matibabu inabadilika. Ni kweli ama si kweli? Yes. So mimi nataka niwahakikishie wale watu wote ambao walikuwa wanaamini ya kwamba haiwezekani, we are going to prove to them that it is possible to change our nation. Tunaelewana jameni? Yes, hawakuamini ati tunaweza kubadilisha kilimo. Leo kilimo imebadilika. We have done what no other administration has done. We've hired enough teachers, we've changed the funding model, we've built more classrooms, we've straightened CBC. We are moving forward as a country. So I just want to assure this great nation of ours, including the great people from Marsabit, that we are going to change our nation. Wale ambao walikuwa wananiita majina, kuna siku watakuja kusalimu amri, si ndio? Yes. Wengine waliniita Zakayo, sijui Zakayo.
Sasa hiyo Zakayo waliniita, si watu vijana 640,000 wanafanya kazi kwa affordable housing? Si tunajenga soko 500 Kenya? Si tunajenga hostels ya vijana wetu 180,000? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si walikuwa wanasema haiwezekani mambo ya kilimo? Niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha kilimo, wakasema ati ni uongo. Leo mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500. Mahindi tulikuwa tunazalisha milioni 40, sasa tunazalisha milioni 70. Bei ya kahawa ilikuwa shilingi 50, sasa ni 120. Tuendelee ama tuendelee? Si tunaelewana? That's what we are doing. Na hivyo ndivyo Kenya inabadilika. Niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha hii dunia yetu. Unajua tumekuwa tukiongea kwa mfano hapa Bomas of Kenya. Tulikuwa tunaongea tutajenga hii KICC ilijengwa 1972. Tumekuwa tukizungumzia kujenga Bomas of Kenya for the last 30 years. Mimi nawahakikisha Bomas of Kenya mpya iko tayari. Na itasonga, itasonga, itasonga hii Kenya. Airport yetu hapa ilijengwa sijui 1972. Tulijaribu kujenga ingine, wakaleta kelele nini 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 nini, mpaka saa hizi airport yetu iko canvas kwa tarmac. Tuko na aibu nyingi, lakini nataka niwahakikishie mwezi huu wa 7 tunaanza kujenga airport mpya, na tuko na vile na pesa ya kujenga hiyo airport, kwa sababu tunataka kubadilisha Kenya bwana. Kenya lazima inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Haibadilishwi na matusi, haibadilishwi na kuitana majina, haibadilishwi na hiyo fitina ingine yote. Nasikizeni, hawa ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na sisi ni watu wako chini sana, wako chini, wako down. Sikizeni niwaeleze watu wa Marsabit, tunaelewana? Yes. Lakini wacha niseme kuna mambo gavana wenu, na nimeongea na hawa viongozi wote, nimeongea na hawa viongozi wote, na tumekuwa tukiongea mambo ya Marsabit, vile tunapanga mambo ya Marsabit. Kuna maneno kama manne hivi ya muhimu mumeniuliza. Jambo la kwanza ni barabara zenu. Pale barabara zenu. Mnajua kuna barabara tulioanzisha hapo before the last election, barabara ya Marsabit kwenda Segel. Hiyo ya Segel ilikuwa imekwama. Mimi nimelipa shilingi 1.4 billion kukwamua hiyo barabara na kuhakikisha kwamba inakamilishwa. Tuko na barabara vile vile iliyoanzishwa ya Segel Maikona mpaka ifike na Sparrows ya town, pia ilikuwa imekwama. Nimetoa shilingi 1.8 billion kukwamua hiyo barabara na kuhakikisha kwamba tutaikamilisha. Na barabara za town hapo Maikona hiyo tutaitengeneza. Tuko na barabara ambayo ilianzishwa ikakwama pia ya kutoka Oda kwenda Bute mpaka Tanaba. Danaba, si ndio? Contractor amehangaika hapo. Kwanza huyo contractor alikuwa msumbufu sana. Sasa nimesema huyo contractor, wacha nitafutie kazi ingine, wacha nilete contractors wengine. So tumegawa hiyo barabara ndio itembee haraka. Tumesema badala ya kuwa one contract, wacha tubadilishwe iwe three contracts, ndio tuwe na contractors watatu, ndio barabara hiyo itembee haraka, si namna hiyo? So tumesema tutatafuta contractor mmoja kutoka Oda kwenda mpaka Bute. Na sikizeni, hii Jumanne inayokuja, Tuesday, Ndio tunatangaza kandarasi tayari, nimeweka pesa ya kwanza shilingi milioni 300 kutengeneza hiyo barabara. Kutoka tena Bute kwenda mahali inaitwa Garar, hapo Gurar kuelekea kule Wajir North, pia tunatangaza kandarasi ingine ndio iweze kutembea Tuesday. Na kutoka Kurar kwenda mpaka Danaba pia tunaweka kandarasi mwingine mpya, a different one. Hiyo barabara yote tuweze kukamilisha, kwa sababu tukiweka contractor moja atachukua muda mrefu. So tukasema tugawe mara tatu ndio hiyo barabara iweze kutembea haraka, na tumekubaliana na hawa viongozi. Mumeniambia pia kuhusu ile barabara tulitengeneza kutoka Laisamis kwenda Ngurunit. Tulitengeneza hiyo barabara, lakini tulitengeneza low volume, sasa imeraruka raruka kidogo. So nitarekebisha hiyo barabara, nitaweka overlay. Nimeambia waziri wetu afanye hivyo. Alafu sasa kutoka Ngurunit kwenda wapi? Loyangalani, si ndio? Hey, lakini hii ya Loyangalani iko mbali bwana. Eh? Mutanikubalia nifanye step mbili, si ndio? Nitangaze another 50 kilometers kwanza, alafu niongeze hiyo ingine ifike Loyangalani. So pia on Tuesday tunatangaza hiyo kutoka Ngurunit, tuanze sasa kusukuma iende Loyangalani. Tutamalizia hapo katikati. Na kuna security roads zingine ndogo ndogo ambazo nimeongea na hawa viongozi na nimeambia waziri wangu apange vile tutahakikisha kwamba zile security roads ndogo ndogo tumetoa milioni 100 kutengeneza barabara za murram ambazo tutakubaliana na viongozi wenu. Jambo la pili kuhusu hiyo mambo ya barabara vile vile, nimezungumza na marafiki wetu wengi wakiwemo watu wa World Bank na wengine, na tena tumepata pesa bilioni 2 ya barabara za Marsabit. Kuna barabara ya kutoka Loglogo Kor kwenda mpaka Kargi. Hapo tumeweka milioni 380. Na tayari contractor yuko pale. Nataka itengenezwe. Tulimobilize hii mwezi wa 4. Nataka itengenezwe na mimi nitakuja mwenyewe pale kuja kuziangalia. Kuna barabara pia ya North Horr kwenda mpaka Dukana. Hiyo barabara vile vile tumeweka ni karibu kilomita 30, tumeweka milioni 350. Huyu mbunge wenu Bwana Wario anajua. Na pia tumemobilize contractor, tunafanya na watu wa EU na watu wa AFD, tuweze kutengeneza hiyo barabara iweze kupitika. Vile vile tumeweka pesa ingine karibu shilingi bilioni 1 kwa barabara ya Sololo, Anona, Golole, Uran. Nyinyi mnajua hiyo barabara ya kutoka Sololo mpaka Uran? Na tayari mimi nitakuja hapo kwa sababu contractor amepatikana na tutajenga hiyo barabara. Mnanielewa? Na mimi nataka niwaulize hawa wabunge wetu na gavana mnisaidie na senator mnisaidie kufuatilia, si ndio? Na mimi nitakuwa hapo kuja kuziangalia hizo barabara ndio tuweze kusonga pamoja. Kuna barabara ingine inaitwa Manyatajilo. Sio Manyatajilo ni wapi hapa? Eh? Manyatajilo, si ndio? Na mahali inaitwa Gororugesa.
Mnajua hiyo barabara vile vile nimeweka milioni 100, nataka tutengeneze hiyo barabara yenu. Na tayari kandarasi tumemaliza na contractor amepatikana, tunakuja kutengeneza hizo barabara. Watu wa Marsabit mnanielewa? Vile vile nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu mnajua mimi ni mfanyikazi wenu, si ndio? Na saa zingine msiponiona kule Marsabit, pengine mnashangaa kama mimi nimewasahau. Mimi siwezi kuwasahau hata kama sijafika, mambo yenu mimi napanga na mpaka itafaulu, kwa sababu nyinyi ni watu wangwana na nyinyi ni watu wazuri na nyinyi ni watu ambao tunaaminiana pamoja. Kuna mambo mawili ya muhimu. Nilikuwa pale Loyangalani na mkanieleza ya kwamba hii wind power, Turkana Wind Power iko karibu na Loyangalani, lakini Loyangalani haina stima. Sasa nimeweka pesa ya serikali milioni 390 na kabla ya Disemba tutakuwa tunawakisha mataa hapo Loyangalani. Tutakuwa tumelete stima hapo kutoka hapo Lake Turkana. Najua viongozi hawa wameniuliza pia tusukume hiyo stima iende Marsabit na iende Sololo. Hiyo bado iko kwa, bado napangia. Kuna safari lazima niende ndio nipange vizuri, nipate pesa ya kutosha ndio nifanye hiyo kazi. Lakini hata na hivyo iko sawa. Vile vile hapo Loyangalani tulikubaliana ya kwamba tuunganishe Loyangalani ng'ambo hii na Turkana ng'ambo ile, tuweke feri kama ile iko Mombasa kule. So nimekubaliana na watu wa Kenya Ports Authority na tutakuja hapale ya kwamba hiyo feri tayari tumetoa pesa ya kujenga hiyo feri ya kuunganisha watu wa Turkana na watu ya Marsabit, na tutajenga pale mahali ya hiyo feri kutua. We need about 400 million, tayari we have it in the budget. Ngambo hii 400, ng'ambo ile 400 million na 700 ya kutengeneza hiyo feri, na hiyo itafanyika mwaka huu. Tunaelewana? Pia nyinyi mnajua tuko na biashara kubwa inaendelea kati ya Kenya na Ethiopia. Pale Moyale tunahitaji dry port, si ndio? Ya kusukuma biashara pale Moyale. Huyu gavana wenu ako na barua yangu nimemwandikia. Tunataka shamba ekari 200, mimi niko na pesa ya kutengeneza dry port. Na gavana na watu county assembly mumalize hiyo kazi, mkinitumia next week, basi mimi nitakuja pale na contractor wa kutengeneza dry port ndio tuendelee na biashara. Tumefanya equipment, county walijenga, tumeequip na kazi zile zingine zinaendelea pale. Mambo ya maji tumekubaliana. Badasa Dam ni kweli imechelewa muda mrefu. Tulikuwa na kesi tukawa na matatizo, lakini haya makesi yote sasa tumeyatatua, na nimeambia wizara ya kwamba tutafute pesa ya kwanza ya kuanzisha, na nyinyi mtaona tu hivi karibuni hiyo kazi itaanza. Tumekubaliana ya kwamba Uri Hills pia tuweke damu kubwa ya pale, ilikuwa inaitwa Kalacha Uri Hills, tuweke hapo damu. Tumesema tuweke damu ingine Sololo ya kusaidia kupanga sehemu hiyo, na tumekubaliana pia Kor Loglogo tuweke dam ingine. Nyinyi mnajua kwa mambo ya maji, sikizeni, kwa mambo ya maji mimi nimesema ile National Infrastructure Fund kazi yake kubwa ni kazi tatu. Number one, transport and logistics. Number two, energy generation. Na number three, water storage, water harvesting and irrigation. Kwa hiyo water storage, water harvesting and irrigation iko mpango yetu kamili ya mambo ya maji ya Marsabit kwa hiyo National Infrastructure Fund. Kwa hivyo tutapangana na nyinyi hapo na tuhakikisha kwamba kazi hiyo inaendelea. Kwa mambo ya mining, watu wa Marsabit, Mungu amewabariki, muko na rasilimali ya mining. Kumekuwa na matatizo kidogo pale, fujo nini, watu wamekuja wakora wengine kutoka nchi zingine nini nini, ikabidi tuzuie kidogo, lakini nimeamurisha Joho na watu wa Ministry ya Mining kwamba in the next one month artisanal miners wapatiwe leseni zao waendelee na kufanya biashara yao. Alafu ile ingine tutapangana na wale wengine, na nyinyi pia mjipange, mbali na artisanal miners, pia na nyinyi muunganishwe katika ile mining ya mambo makubwa makubwa, pia na nyinyi muwe huko ndani, na kaunti ya Marsabit iwe katikati ya hiyo mpango. Tumeelewana jameni? Ili royalties ikikuja itakuja kwenu, ile levies ikikuja inakuja kwenu, lakini hata naye biashara hiyo ingine ikuje pia kwa watu wa Marsabit, ndio tuweze kutembea kwa pamoja. Marsabit tumekubaliana? Watu wa Marsabit tumekubaliana? Mambo ya barabara nimewaeleza, kama kuna ingine itabaki tutafanya na hawa viongozi wenu. Maneno ya maji tumekubaliana, ile ingine imebaki tutashirikiana na hawa viongozi wenu. Na hawa viongozi wenu hawahitaji appointment ya kuja kuniona, so hawa watu wanakuja hapa wakitaka, si ndio? Tumekubaliana vile vile maneno yenu ya matibabu, kila mtu ajiandikishe kwa SHA ndio niweze kupanga vizuri mambo yenu ya matibabu. Sitaki mtu auze shamba ama ng'ombe ama mifugo ati kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali tunataka isimamiwe na serikali ya Kenya. Tumekubaliana na nyinyi pia msomeshe watoto wenu. Hatutaki mtoto wa kwenda shule aende achunge ng'ombe ama mbuzi. Hapana, wakati wa shule watoto wote waende shule. Tumekubaliana na nyinyi maneno ya stima tayari. Nataka mnisikize kwa mambo ya stima. Mbali na yale tumesema kuhusu maneno ya grid, pia kwa budget yetu ya mwaka huu tuko na 2.81 billion shillings ya watu wa Marsabit kuwaunganishia stima, ile ya last mile. Tuko na mini grids, na mjue umuhimu ya mini grids. Hii umeme na wind ndio itakuwa stima ya siku zijazo in Kenya, na tumekubaliana tunaweka mini grids. Tumewapatia pesa shilingi bilioni 1 ya kujenga mini grids Marsabit County. Tunaweka mini grid mahali inaitwa Elbor. Nyinyi mnajua mahali Elbor iko? Tunaweka mini grid Dirdima, Bori, Forole, Kargi, Gas. Kuna mahali inaitwa Gas. Gas gani hii tena gas? Alafu Elgedi, Bubisa, Gadab na South Horr tunaweka vile vile mini grid. Na hiyo mini grids yote tayari tumepatiana kandarasi, saa ingine inaendelea kujengwa.
Mimi nimesema in the next 2 months nataka zile za kwanza ziwe zimekamilika, nyinyi muwakishe stima na mkae kama watu wengine wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Tumekubaliana tuweke mini grid Bubisa, si namna hiyo? Tuweke ingine dunia hiyo ingine yote, si namna hiyo? Na kazi hizo zingine zote tutashirikiana. Kuna maneno ambayo hatujasema leo. Mimi nitakuja Marsabit niketi chini ya miti mnieleze, ndio? Najua mko na maneno, si mimi najua mko na maneno. Leo ilikuwa siku yangu kwa sababu nyinyi ni wageni wangu. Sasa nitakuwa mgeni wenu. Sasa mjipange na maneno yenu, mkuje mnieleze. Eh? Mtakuja kunieleza nyumbani nikikuja? Nikuje siku ngapi? Ati wiki mbili. Eh? Nitakuja at least siku 3 nikae hapo niangalie vile maneno inaendelea, alafu tuongee, ndio mniambie yenu. Hiyo ingine wacha mimi nipange nikamilishe, ndio tuende mbele pamoja. Si namna hiyo? Marsabit hoye! Marsabit hoye! Mnasema tuendelee na hii kazi? Nipange hii ya barabara nimalize, ya maji, ya kusomesha watoto, ya university, ya stima, nipange hiyo yote. Hebu nione wale wanasema nipange hiyo maneno yote, si ndio? Nasikizeni watu wa Marsabit, watu wa Marsabit, nataka muelewe ya kwamba mambo yenu ya Marsabit, vile viongozi wenu wamesema hapa, pale nyuma kulikuwa na ubaguzi. Pale nyuma mtu wa Marsabit kupata kitambulisho ilikuwa ni kizungumkuti. Unaulizwa maswali kutoka hapa mpaka Johannesburg. Lete kitambulisho ya huyu, lete ya yule, lete ingine. So nimesema ya kwamba ile maswali inaulizwa mtoto wa Kisumu na Eldoret na Kiambu na mahali ingine, hiyo maswali kama ni mbili ama tatu, hiyo maswali iulizwe pia mtoto wa Marsabit, wakuwe sawa kama watoto wengine. Maneno ya vetting ya kuumiza watu wengine na kubagua watu wengine, nimesema hiyo ubaguzi ikome katika taifa letu. Sisi wote ni raia wa jamii wa taifa letu la Kenya, si namna hiyo jameni? Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Marsabit, hamutasahaulika tena, hamutawachwa nyuma tena, hamutabaguliwa tena, tutatembea tukiwa pamoja. Watu hawa mnaona wananipigia makelele mingi ni kwa sababu nimesema tuwe na usawa katika taifa letu la Kenya. Nawauliza watu wa Marsabit, kuna makosa ya usawa? Kuna makosa ya watu wakisemekana wawe sawa? Si maendeleo ifike kila mahali ya Kenya? Ama mnasema namna gani? Si ndio? Yes, so tutaendelea na usawa, tutapanga Kenya iwe sawa sawa na kila Mkenya ajihisi ya kwamba tuko katika taifa la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, mambo ya ubaguzi haitawezekana tena katika taifa letu la Kenya. We are going to move together as one people, as one nation. Tunaelewana? Hawa watu wanatupigia makelele mingi. They have no new ideas. Hawana mpango mbadala, hawana maono, hawana sera, hawana ajenda, hawana chochote. Wale mumesikia mambo yao tu ni kuhangaika hapa na matusi. Ati ile kazi kubwa wamefanya ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu wako chini sana bana, mafala sana, yani wawana. Sasa, Acha niwaulize watu wa Marsabit. Yaani ati ile kitu wanasema ati ya maana sana, ati ni kubandika mimi majina, sijui matusi, ukabila, wanatuendeleka na chuki, wanatuletea ukabila. Mimi nimewaambia ya kwamba kama mnataka tushindane, tafuteni sera, tafuteni mpango, ama namna gani? Lakini hawana, they have no capacity. Yani hawana capacity ya kudevelop anything. Capacity yao ni kupinga tu na matusi na ukabila na chuki na kuitana majina. Lakini hawa tutawanyorosha asubuhi sana. They have no nothing. Hata hawajui Bubisa ni dunia gani, hawajui Kor iko wapi, hawajui Uri Hills iko wapi. They know nothing. Hawa ni watu bure. Sijui kama tunaelewana. Mmewaona wale? Kwanza mwingine hata nilimuuliza, wewe sasa umekuwa kiongozi, umekuwa waziri wa everything kwa hii Kenya, umekuwa waziri juu wa elimu, viwanda, sijui nini, foreign affairs, nini nini. Na hiyo wizara yote ametangatanga huko, hakuna chochote inakumbukwa ati alifanya. Kuzurura tu. Alafu sasa 50 years later unasema ati umekuwa mwerevu all of a sudden. How? Sijui kama tunaelewana, my friends. Marsabit, tuendelee ama tuendelee? Si tuendelee? Wale jamaa niwaeleze, yani maono ya Kenya hawana, ajenda ya kupeleka Kenya yetu mbele hawana, sera ya kile anything hawana, hata akili ya kupanga anything pia hiyo hawana. Sasa ni watu bure. Anyway, so wacha nisiseme kuzidi hapo. Mimi najua mmetembea safari mrefu, si ndio? Kwa sababu ya urafiki na kwa sababu ya mapenzi. Na Sololo na Dukana na Maikona na Ileret na Loyangalani na kule kwingine kote, Laisamis, Kor, Loglogo, dunia hiyo yote. Hata mimi jana jioni saa 2 nilikuwa mahali inaitwa Helsinki, lakini nilisema kwa vyovyote vile nyinyi mko safari kuja na mimi nitakuwa safari kuja, lazima tukutane. Tumekubaliana. Niko na PS wangu hapa wa livestock. Kwa sababu ya masaa, tuko na mpango yenu ya mambo ya wafugaji. Mambo ya wafugaji. Tuhakikishe ya kwamba wafugaji wetu, kwa sababu nyinyi ni wafugaji, pia mnashughulikiwa. Lakini kwa sababu ya saa, tamwambia atatengeneza brief yake, atawachia viongozi, ndio tukubaliane vile tutasonga mbele. Tumekubaliana? Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nimefurahi sana kufika hapa. Pengine Abshiro, unaweza kupatia wazee wawili watatu tu waseme jambo, pengine mzee wetu, baba wetu hapa aseme kitu, na pengine mmoja wawili, alafu tumalize.
Thank you very much, sir. Asante sana, Your Excellency. Asante sana. Si tumefurahi vile rais wetu amesema. Tumesema namna gani? Ati namna gani? Watu wa tutam, hebu mnionyeshe kwa mikono. Bas. Your Excellency, thank you very much. Niliruka kwa heshima. Tuko na wanabiashara wengi.